Katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi, ilani yetu na matakwa na mahitaji ya hali ya sasa. Itakumbukwa kuwa mama yetu mpendwa na rais wetu na mwenyekiti wetu wa chama amekuwa mstari wa mbele kulipatanisha taifa, kuleta faraja na matumaini, lakini pia kumsikiliza kila mtu na kumpa nafasi ya kushiriki katika kujenga Tanzania yake katika sekta yake bila kujali kipato, elimu, nafasi wala dini na kabila lake. Lakini sambamba na hilo, mtakumbuka kwamba ziara yetu hii imeibua mambo mengi na kuonyesha kiu ya wananchi kuongea na viongozi wao na kupata faraja pale ambapo wanapopata nafasi ya kukutana na viongozi wao na kupata majibu. Lakini pia Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa majonzi makubwa na masikitiko makubwa alionyesha kuumia na kuhuzunishwa na kifo cha mzee wetu na kufika hatua ya kufananisha ya maktaba imeungua moto. Moja ya jambo ambalo mzee wetu hayati Ali Hassan Mwinyi alilifanya katika utawala wake akiwa rais wa nchi na mwenyekiti wa chama, aliamua kutenga siku moja kwa mwezi kuja hapa Lumumba na kuwapa nafasi wananchi ya kuwasikiliza mmoja mmoja. Ni nafasi adimu na ni nafasi ya kipekee ya kumua mkuu wa nchi kuamua kufanya hivyo. Kwa kuwa mama yetu na mpendwa wetu na rais wetu na mwenyekiti wetu wa chama Daktari Samia Suluhu Hassan ni muumini wa masikilizano, na kwa kuwa ametuelekeza sisi kama chama katika nafasi yetu ya kwenda mikoani na kuwasikiliza wananchi na wale tunaoweza kuwapatia majibu, kwa mapenzi yake ameamua na kulizia kutenga siku moja kwa mwezi kuja katika ofisi zetu za Lumumba ama Dodoma ikimkuta yuko Dodoma, ama Zanzibar ikimkuta yuko Zanzibar, kuwasikiliza wananchi bila kujali kipato, elimu, fedha, kabila, ukoo wala connection. Ameamua kufanya hayo akiwa na maana kubwa nyingi, lakini tatu kubwa leo niziseme. Moja, kudumisha na kudhihirisha kwa vitendo ya kwamba anataka viongozi aliowateua wasikilize na kutatua kero za wananchi. Kwa mwananchi atakayepata nafasi ya kumuona Daktari Samia na mwenyekiti wetu wa chama katika ofisi zetu za chama Dodoma, ikiangukia Dodoma au Dar es Salaam au Zanzibar, atamweleza kama alienda kwenye ofisi ya serikali na kupatiwa majibu, ili ajue watendaji wake kama wanafanya kazi au wanakula mshahara bure. Sababu ya pili ni ya kumwenzi mzee wetu Ali Hassan Mwinyi aliyekuwa na utamaduni huu wa kuwasikiliza wananchi, na kwa kuwa yeye ni mwanafunzi wake ameamua kufanya kwa vitendo yale mema mengi ambayo mzee wetu na hayati Ali Hassan Mwinyi aliyafanya. Lakini jambo la tatu, kwa mujibu wa ilani yetu ya chama chetu na katiba yetu, imetupa nafasi ya kutumia vyeo vyetu kwa manufaa ya wengine. Daktari Samia ameamua kukitumia cheo chake kupata nafasi ya kuongea na mwananchi mmoja mmoja. Kwa pamoja na ziara ambazo tutazifanya sisi wasaidizi wake katika chama, yako yale ambayo tutamletea moja kwa moja, lakini mwananchi atakayetaka kumuona katika hiyo ratiba atakayokuja kuitangaza atalazimika kuwa Na taarifa ya kula alikokwenda, alafu jambo lake alikupatiwa majibu. Kama mnakumbuka hapa msingi wa mwanzo nimesema watu wengi wanasikilizwa au wanasikiliza lakini hawatatui. Daktari Samia anataka watendaji wa serikali waliopewa nafasi watatue kero za wananchi wao. Nyinyi wote tuenda ziara, mmeona kero nyingi zinatatulika na zingine ni jambo la mawasiliano tu, lakini ugumu wa upatikanaji wa watu katika ofisi zao, kuto kuchukulia uzito shida za wananchi, kuendekeza rushwa wengine na uzembe, imefanya mrundikano wa malalamiko na maumivu ya wananchi yawe makubwa wakati wangeweza kuyatatua kwa wakati. Kwa salamu kwa watumishi. Sasa umefika wakati mzuri ambao Mungu aliupanga. Wewe ulioko ofisini ambaye mwananchi unamdharau, atakapofika kwa Daktari Samia akasema ya kwamba nilienda kwenye ofisi ya fulani, hakunipokea, alinifungia mlango, alinitoa, nilienda kwa fulani akanipa majibu haya, kiama kinakugongea mlangoni kwako. Asanteni na Mungu wangu awabariki.